Naam, jambo jambo jambo, mimi naitwa Uncle Five na Dunda Dunda nikuletea habari za kisiasa kutoka ndani ya mipaka ya jiji la Dar es Salaam. Naelezwa kwamba hofu kubwa ikitanda kwa baadhi ya wananchi kuona magari ya jeshi la polisi yakizidi kuzunguka mitaani, nasi ndiyo imetupa shauku ya kuweza kuletea makala hii kuhusiana na hali ya usalama na kwamba hali iko shwari. Inaelezwa kwamba polisi waimarisha ulinzi maeneo yote ya Dar es Salaam, wafanya doria kila kona. Unaambiwa kwamba jeshi la polisi limefanya doria jijini Dar es Salaam na viunga vyake kuanzia jana Septemba 20, 2024. Askari wenye silaha wakiwa kwenye magari wakizunguka huku na kule, huku wakiwa kamiligado na magari ambayo yamepakia maskari hao. Mbali na magari yao yenye askari wakiwemo kikosi cha kutuliza ghasia FFU wameonekana pia kwa wingi wakiwa kwenye magari yao, na baadhi ya maeneo wakizunguka na magari maji maarufu kama washa washa yanayotumika kwa ajili ya kutawanya watu. Wananchi leo Septemba 21 imeshuhudia katika maeneo mbalimbali kukiwa na doria, baadhi ya wananchi wakishangaa kuona hali hiyo inahusishwa na maandamano yaliyotangazwa kufanyika Septemba 23 na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Jeshi la polisi kupitia msemaji wake David Misime ametangaza kuzuia maandamano hayo. Pia Chadema ilitangaza maandamano hayo Septemba 12 kulani matukio ya watu kutekwa na mauaji, ikiwemo maofisa wao mbalimbali ambao wamehusishwa kutoweka ghafla tu na kutokuweza kupatikana, wengine wamepatikana wakiwa wamekufa. Licha ya polisi kuzuia maandamano hayo, Chadema imekuwa ikisisitiza kuwa yatafanyika. Chadema kanda ya Pwani kupitia kwa ofisa habari wake Gerald Lyanda ametangaza kuwa amewasilisha barua kuitaarifu jeshi la polisi kuhusu maandamano hayo. Miongoni mwa maeneo ambayo polisi wameweka doria ni daraja la juu la Kijazi Ubungo, ambapo askari wapo tokea asubuhi siku ya jana na siku ya leo. Polisi wamekuwa wakifanya doria hadi eneo la Mbezi, stendi ya mabasi ya Magufuli, baadhi wakizunguka katika barabara ya Mandela kwenda Buguruni na kurudi Ubungo. Polisi pia umeonekana akifanya doria maeneo ya Mbagala. Kauli ya kamanda wa mkoa wa Dar es Salaam Muliro. Kamanda wa polisi kanda maalum wa Dar es Salaam Jumanne Muliro alipoulizwa kuhusu doria hiyo ambayo ameogopesha baadhi ya wananchi amesema labda wahalifu ndio wanaogopa, watu wema wanaogopa polisi. Mbona mimi simu nyingi nilizozipata wananchi wanafurahia sana, hao wanaogopa na kina nani? Mimi masomo yangu ninasoma ambayo yanajulikana kama criminology, elimu ya jinai, mtu anayeogopa ni mhalifu, amesema. Kamanda Muliro amesema hali hiyo ni ya kawaida na masuala ya kiusalama, na wanataka waende nao kwenye mfumo hadi mfumo wa kata. Ni mfumo wa jeshi kupeleka usalama mpaka kwenye kata, alisema. Alipoulizwa kuhusu uendelevu wa doria hiyo, Kamanda Muliro amesema ni jambo la kawaida, watu wamekuwa wakipongeza karibu wiki mbili huko nyuma. Hii kazi imekuwa ikiendelea vizuri, tunataka tufike kwenye kata kule. Kata nyingi zimepata huduma, baadhi wapo polisi, baadhi wao na pikipiki, lakini magari yakifika inakuwa vizuri zaidi. Kamanda Muliro alipoulizwa iwapo doria hiyo ni maandalizi kukabiliana na maandamano ya Chadema amesema tangu walipotangaza msimamo wa jeshi la polisi ulishatoa, tuna msemaji wetu wa jeshi la polisi amesema maandamano yamepigwa marufuku. Akizungumza msimamo wa Chadema wa kusisitiza maandamano hayo, Kamanda Muliro amesema sisi hatubishani kwa maneno, taasisi ya kijeshi ishatoa msimamo wake na wao kama wana msimamo wao, hilo ni jambo lingine. Kikubwa ni kwamba hali ya usalama imekuwa ikiimarishwa sio kwa sababu yao, ila watu wema lazima waendelee kuwa salama na wengine wote wenye shughuli halali lazima waendelee. Sasa tunafanyaje? Tunaimarishaje usalama? Mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe amesema kwamba maandamano yatakuwepo kesho kama yalivyopangwa. Mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe amesema maandamano yaliyopangwa kufanyika kesho Septemba 23, 2024 yatakuwepo kama yalivyopangwa, huku akisisitiza kuwa yatakuwa ni amani na maombolezo ya kuomboleza kwa ajili ya watu walioweza kutangulia. Na msahau kusubscribe, kulike pamoja na comment kwenye YouTube channel yetu hii ya 5 Year Media. Tuna story mbalimbali kem kem ambazo tutakupa update mbalimbali kuhusiana na maandamano yanayoendelea katika jiji na viunga mbalimbali vya jiji la Dar es Salaam. Bye tena mpaka wakati mwingine nitakapokuletea makala hii ambayo dondosha comment.